Baada ya kuwa na maneno mengi kuibuka kwenye mitandao ya kijamii hasa tu pale baada ya spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Ndugai alipokuwa akitoa ufafanuzi kuhusiana na adhabu ambayo ilikuwa inawahusu mbunge wa jimbo la Kawe Josephat Gwajima pamoja na Jerry Silaa. Alipokuwa akielezea alisema kuhusiana na habari za Yesu, na jambo ambalo lilizua gumzo kwenye mitandao ya kijamii ni pale Job Ndugai aliposema kwamba Yesu alikuwa akitembea na mke wake. Imezua gumzo kubwa, watu wengi wakawa wakijiuliza kwamba Yesu alikuwa na mke, Yesu hakuwa na mke. Lakini leo tarehe 1 Job Ndugai amesaisha kwenye kikao cha bunge ambacho kimefanyika leo jijini Dodoma. Ameweza kuzungumza na kuomba radhi kwa watu kuhusiana na kauli yake aliyosema kuhusiana na Yesu alikuwa na mke wake. Pale aliposema Yesu, amesema lisitumike Yesu, itumike neno Yusufu.
Nianze kwanza kwa kurekebisha Hansard yetu ya jana. Katika maelezo yangu kuna mahali ambapo nilighafilika ulimi na nikataja Yesu akisafiri na mama yetu wa kiroho Mariamu kwenda Yerusalemu. Badala ya neno Yesu isomeke neno Yusufu. Basi narudia tena, watu wa Hansard, badala ya neno Yesu isomeke Yusufu. Maelezo mengine yote yako sawa sawa. Anayejaribu kupotosha anajaribu tu kupotosha, lakini yako sawa sawa. Haingewezekana Yesu huyo huyo alafu aende akazaliwe tena yeye mwenyewe. Kwa hiyo ilikuwa ni ulimi tu. Naomba radhi sana, naomba radhi sana, naomba radhi sana. Na huu ndio mfano tulikuwa tunasema jana, ukikosea unasahihisha, ukisahihisha hakuna tatizo, haikufanyi uwe mnyonge wala haikuonyeshi wewe ni mjinga. Hapana, ni ubinadamu uliokamilika. Ukikosea unasahihisha, na mimi nilikosea, nimesahihisha.